Jana jioni Gachagua alifanya interview na watu wa Mount Kenya and as expected lazima watu wange clap back. Kitu sikujua ni ati itakuwa immediate mazee. Na nani ange clap back vizuri kuliko Eric Wamumbi? Eric Wamumbi sasa tunajua ni MP wa hiyo mtaa yenye Gachagua anaishingi. Sasa Eric anasema that ile speech yote yenye Gachagua alipiga jana ina confirm vile amekuwa akiambia watu that Gachagua ni mtu mmoja mwenye ako planless, Gachagua ni mtu mmoja mwenye ako visionless, Gachagua ni mtu mmoja mwenye hata yeye mwenyewe hajui mahali penye anaenda. Sasa hata yeye anahurumia wenye wanamfuata. Sasa ni Eric anahurumia wenye wanafuata nani? Wanafuata Gachagua juu anasema Gachagua anafaa ache kudanganya watu that serikali inapiga Mount Kenya. Kitu serikali inafanya inapiga Gachagua mwenyewe juu yeye peke yake ndio mwenye anasumbua. Sasa wewe unasikia ati Bazenga ameleta zingine za ndani, big up Kasipul. Anasema ati Gachagua ati aliitisha 10 billion. 10 billion ati juu ile time yenye alikuwa anapiga nini? Unakumbuka time ya waki campaign Uhunye alikuwa anawavuruganga. Sasa Gachagua ati vile waliingia alianza kuambia Ruto ati amtafutie 10 billion amjenge ati juu biz zake zilikuwa affected hiyo time, na si hapo sasa ndio penye mangori zikakuja sasa zikaanza juu pesa ipatikani. Then sasa ndio juzi alisema ati 2 billion ndio tena ilirudi ikapatikana. So Eric Wamumbi anaona wasee, anaambia wasee aje that Gachagua ni msee anataka kutafuta mambo ya nini, ya sympathy, na anataka kukacheza ile design ya nani, design ya Ruto ile ya sympathy ama nini. But pia tuseme Gachagua, unajua Gachagua alipeana reason ya ati afungui chama yake juu anajua akifungua itaanza kupangiwa. Gachagua unafaa ujue ase hata na wewe pia unajua ase wanakupangia hata before ufungue hiyo chama. Sasa ni mapema mapema unini ufungue chama uanze kupigana vita imalize usimamishe chama. By the time before, kabla ufungue chama na huko hivyo next year ipigwe vita, by the time elections zinafika bado chama inapigangwa. So unasikia huyu Bazenga alikuwa place fulani hapo NTV, big up NTV, anaulizwa aje ati yeye alikuwa beshte ya Gachagua mpaka Gachagua ndiye alimuendorse. Like Gachagua hata time alipatiwa DP alipeanga huyu Bazenga hii kiti hivi chukua. Lakini sasa Wamumbi anasema ni sawa nilipatiwa, lakini mimi hakunipatia nikiwa kwa nyumba. Hii kiti bana nilijituma, na pia si ati nilikuwa solo ati hapo hivyo mwenye angejenga. Si kulikuwa na wasee kadhaa hapa hivi. Like mbona hakujenga watu wengine? The only reason yenye hakuwajenga ni kwa sababu hawa watu hawakuwa wamejituma na hawakuwa wamequalify. Like ati watu wasikuwangi wanashinda wakizungusha. Unaonanga Wamumbi akienda places zote anaulizangwa kuhusu mbona alitoka Gachagua na Gachagua ndio mwenye ilifikanga ati akamuokolea. Wamumbi anasema mazee, hii Mount Kenya hakuna msee anajua Gachagua vizuri ati kuniliko mimi. Sasa wewe unasikia aje? Kuna place Gachagua aliulizwa mboka amepiga, akasema mboka iko ni yenye yeye anaweza kumka ile ya tei, wachana hiyo part. Sasa usikie Wamumbi anasema that Gachagua ni msee anadanganya juu hata ile barabara ati yeye mwenyewe anaendanga nayo mtaani ati ilitengenezwa na hii serikali ya nani, ya Ruto. Wamumbi ni mtu alihold event huko hivyo wa Munyoro, anasema mpaka kwa hiyo village ya Gachagua na mpaka watu wakakuja na wakamwambia that. Na mimi najua mimi Wamumbi sikuelewangi ati lazima ukue kwa serikali ndio upatiwe maendeleo. Like maendeleo ni kama chakula, ni kama sasa useme ati juu mzazi wako hakupendi hata kupatia chakula. Si hata walikuwa wanatupiganga na wanakuambia hautakula, ikifika saa 8 usiku unasikia amekwambia ukuje ukule. Bana maendeleo huwezi argue hivyo wewe mzee. Lakini big up, big up, big up.